Libarikiwe jina lako Yesu. Libarikiwe jina lako lipitalo majina yote. Hakika unastahili maishani mwetu. Tujapopita katika nyakati ngumu, bado unabaki kuwa Mungu. Tujapopita katika mazingira magumu, bado wewe ni Mungu. Haubadilishwi na nyakati, haubadilishwi na majira, haubadilishwi na jinsi tulivyo. Wewe unabaki kuwa Mungu tu. Father, we glorify your holy name. Father, we give you praise, God, for this opportunity that you have given us, O Lord. There is no God like you. We are here, we need to see your presence, O Lord. Bwana, tunakuhitaji leo. Utuguse, uzungumuze na maisha yetu. Tumekuona Bwana, umeweza kuzungumza nasi, umenena nasi kwa habari ya kubadilika. Ni kweli Bwana, utubadilishe. Karabosekete reboshika yantarabosirimotishi. Nani kama wewe Mungu? Tuko hapa tunashuka chini sana, ili wewe Mungu wetu inuliwe juu, ili wewe Mungu wetu jitwalie utukufu katika madhabahu hii, unene na watu wako. Asante Yesu kwa sababu wewe ni mwaminifu, katika jina la Yesu. Kila mwenye mwili aseme amen. Kila mwenye mwili aseme amen. Mungu akubariki mtu wa Bwana. Niombe upate nafasi nzuri utulie, tuliangalie neno la Mungu kwa muda mfupi. Ni namshukuru Mungu kupata nafasi hii ya kusimama mbele yako. Niseme asante kwa mchungaji na askofu wetu kwa kuruhusu kuweza kusimama hapa. Mungu akubariki sana. Sio jambo jepesi sana kwa siku tulizonazo. Tuko kwenye nyakati za hatari sana, kiasi kwamba ukiona mtu anachukua maiki yake anakupa madhabahu yake, ujue ya kwamba amekuheshimu. Nashukuru sana kwa kutuheshimu. Ulimwengu tulionao umechanganyikiwa, kanisa limechanganyikiwa, watumishi wamechanganyikiwa, watu wamechanganyikiwa. Tulitarajia tukija kanisani tupate faraja, tulitarajia tukija kanisani tufunguliwe, tunatarajia tuje kanisani tukutane na neno ambalo litatuvusha litupeleke kwenye kiwango kingine. Lakini siku hizi ukiingia kanisani unajiuliza maswali, nitarudi salama? Lakini naomba nikuambie ya kwamba mahali hapa ulipo utarudi salama. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hatulihubiri jina la mtu, tunamhubiri Yesu. Hapa hatumtangazi mtu mwingine, tunamtangaza Yesu aliyekubali kufa akafufuka kwa ajili yetu. Huyo ndiye ambaye tunamtangaza. Na kama askofu angeniambia nije kulizungumza jina lake, ningemwambia nitakuja nyumbani kwako tusalimiane, lakini kanisani niache tu nije kuabudu alafu niondoke zangu. Bwana Yesu asifiwe. Kabisa kabisa. Ninamshukuru Mungu kwa sababu nilipoongea naye nikamwambia askofu, na huyo nije kukusalimia, najisikia kabisa. Hiyo ratiba tuliipanga sana muda mrefu na familia na mpendwa pale Akida, tulipanga sana lakini mambo yakawa hayaendi. Nikasema jamani, ndugu yetu amepita kwenye matatizo, hatujaonekana kule, sisi tutakuwa watu wa ajabu sana. Aliponambia sasa we ni komando, huwezi ukaja tu alafu mabomu umeyaficha alafu utulie, inabidi utupe na neno. Nikasema hapana, mimi nitakuja kusalimia tu, mimi nakuja kusalimia, siji kuhubiri. Akasema haiwezekani.
Askofu, naomba nikiri mbele yako, kama kuna kipindi umewahi kunipa wakati mgumu, ni kunaambia kuhubiri. Umenipa wakati mgumu sana, mgumu sana. Kwa nini? Jamani, by professional mimi ni mwalimu. Hakuna kitu kigumu kama kufanya presentation mbele ya mwalimu wako. Ngumu mno. Yaani nimepekua na kupekua. Niko na hapa sasa pale. Pale yupo profesa. Mi wa darasa la 7 naanzia wapi? Huwa ninazungumza hivi, mimi ukinipa madhabahu nihubiri Mwananyamala napataga wakati mgumu sana sana. Lakini nje ya Mwananyamala kupata ujumbe huwa ya easy kabisa. Lakini huwezi kuamini, nimepata shida kweli kupata ujumbe. Hapo nikasahau ya kwamba sio mimi nayetakiwa kuzungumza na watu, Yehova ndiye anayetakiwa kuzungumza na watu. Yaani nikasahau hilo. Nilipostuka nikasema ala, kumbe siendi kuzungumza ujumbe wa askofu, naenda kumtangaza Bwana. Nikamwambia Bwana, nipe neno la kunena na watu wa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye huduma ni mwinjilisti. Wakati mwingine tunatumikaga kama walimu, inatokeaga tu nakuwa mwalimu. Wakati mwingine inatokeaga tu naanza kutumika kwenye vipawa ambavyo sivielewagi sometimes. Lakini mimi ni mwinjilisti jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu sana, nimemuona sasa. Unasikia wanamuita mzee wa kanisa. Mimi naomba nimuite tu kijana wangu, unajua Gleison. Mimi na yeye tumetoka mbali sana sana sana. Tumelala kwenye sakafu pamoja. Nakumbuka siku moja tulipiga siku 7. Tuko kwenye yaani ukipaangalia huwezi kupata amani. Lakini hapo ndio Mungu alituambia tukae hizo siku 7, tukakaa na tulimuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine Mungu akatuambia tutoke, tulikuwa wanne, mimi, yeye, mzee wa kanisa, naye amekuwa mzee wa kanisa. Mimi sasa sijawa mzee wa kanisa, mimi bado mwinjilisti. Nchahururi Joel na Richard. Mungu akatutuma twende Gongo la Mboto porini. Kipindi cha Gongo la Mboto ni porini. Tukakaa kule siku 4. Ngedere za kwetu, siafu za kwetu. Lakini baada ya hapo Mungu akatupa ramani ambayo hiyo ramani ndio ilinipa ule mke pale. Bwana Yesu asifiwe. Ukimsikiliza Mungu, ukitembea kwenye ramani ya Mungu, hautakuwa kama ulivyo. Uko hivyo ulivyo kwa sababu haujakubali kutembea kwenye ramani ya Mungu. Haujakubali. Siku utachukua hatua ya kukubali, hautakuwa hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, ninajua niko naongea na wana wa Mungu mahali hapa, si ni kweli eh? Ujumbe nilionao ambao Mungu amenipa sio ule ambao tumeuzoea sana. Ni ujumbe ambao nimetumwa nije kuongea na wana. Wana. Kama wewe sio mwana, ujumbe huu utaona huyu jamaa anakuboa, kwa sababu sio ujumbe ambao ule uliouzoea. Bwana Yesu asifiwe. Kwaya Mungu awabariki sana. Mpaka nimeandika hapa, Yesu, kwa Yesu lipo tumaini, kwa Yesu upo msaada tele. Ile kwaya ya vijana ndio wameimba niliandika. Sasa nikashangaa mzee akasema, mchungaji akasema, mchungaji msaidie, warudie ule wimbo. Nikasema haleluya, Yesu ni Bwana. Ujumbe wetu wa leo unasema udhia ni fungu la wana. Udhia, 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 udhia ni fungu, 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 fungu la wana. Udhia ni fungu la wana. Wote humu ndani ni wana, si ndio jamani? Ngoja niulize tena.
Jamani, humu ndani wote ni wana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza inasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupenda, alilotupa Baba, tuitwe nini? Na ndivyo ulivyo. Eti huko chini ndivyo ulivyo. Wewe ni mwana. Humu ndani kuna wana wachache. Wewe ni mwana. Basi kama wewe ni mwana, udhia ni fungu, ni fungu. Very good. Naomba leo niwe mwalimu. Askofu, naomba ni copy kwenye kipawa chako kidogo. Niwe mwalimu kidogo tu. Alafu nitarudi kwenye uinjilisti. Udhia ni nini? Ngoja tujenge, mfanye utangulizi, tujenge msingi hapo, alafu tukienda kutumbukia kule iwe rahisi. Udhia ni usumbufu aupatao mtu. Kama unaandika, udhia ni usumbufu aupatao mtu, au udhia ni kero zinazotokana na mambo magumu unayoyapitia. Udhia ni kero zinazotokana na mambo magumu unayoyapitia. Udhia pia ni dhiki ambayo tunaipata au tunaipitia kila siku. Udhia, wengine wakasema ni mitihani ya maisha. Lakini pia udhia unaweza ukaita katika lugha ya wapendwa tunayoizoea sana ni majaribu. Ni majaribu. Majaribu. Udhia. Nani anayependa majaribu katika maisha yake? Anyoshe mkono. Yaani ukisikia mtu yeye ni mpenzi wa majaribu, ujue huyo sio wa kawaida, huyo alishaga kufa zamani. Hivi wapi pale hapa wanazika wapi? Malaloni hapa ni wapi? Makaburini kunaitwaje? Kwa kondo. Ukienda kwa kondo kule kuna watu ambao ni wastaarabu. Wale watu ni waajabu sana. Huwezi kumuona anamsengenya jirani yake. Huwezi kumuona anamfiolea jirani yake. Huwezi kumuona anamsemea jirani yake vibaya. Wala hawagombeagi mipaka. Wale jamaa ni wastaarabu kweli kweli. Kule ukienda hakuna kesi za ndoa, hakuna kesi za kugombea huduma. Askofu kaninyima nisihubiri, haipo hiyo kesi kule, haipo. Hiyo haipo. Lakini ukiwepo duniani hapa, hizo kesi ndiyo maisha yetu ya kila, na ukiyakataa hama duniani. Anasema ulimwenguni mnayo, lakini jipeni, mimi nimeushinda ulimwengu na ninyi mta. Kama hautaki dhiki, toka duniani. Kanisa, Bwana asifiwe. Mimi nataka nipige tu sindano mdogo mdogo, alafu nikimaliza niondoke zangu kwa amani kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naomba tujenge msingi wetu wa fundisho letu kwenye Marko sura ya 10.
mstari wa 28 hadi 30. Najenga tu msingi kwanza, Alafu nikishatumbukia kule chini tuwekane vizuri. Ndio tutajua mwana ni nani na yupi sio mwana. Leo tutatoka hapa tunajua, yani ukiona huko unapiga kelele ujue wewe ili fungu halikuhusu. Marko 10, Injili ya Marko sura ya 10 mstari wa 28 hadi 30 nasema, Petro akaanza kuwaambia, tazama, akaanza kumwambia, tazama, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe. Sikiliza, Petro anamsikiliza Yesu anaongea. Anaongea na yule jamaa, anamwambia, ese Bwana nifanye nini mwalimu mwema, lelelele bla bla nyingi. Yesu akamwangalia akasema, viuze vyote ulivyo navyo alafu njoo unifuate. Baada ya kumwambia unazijua amri, akasema kabla sia, yani nikiwa mtoto mdogo hizo nilizifahamu, usiue, usiibe, usizini, sio shida. Yesu akamwangalia akamwambia, umenena vema, nenda kauze vyote ulivyo navyo alafu njoo unifuate. Alafu jamaa akasikia hela yangu yote niwape maskini, kwa na mimi nianze upya. Wapi? Mtaani wanasemaga akala kona. Akala. Yesu akasema hivi, tazama jinsi ilivyo ngumu tajiri kuingia katika ufalme wa nani? Ni afadhali ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Petro aliposikia ile statement akasema, huyu mzee anaongea nini huyu? Mzee, sisi tumeacha vyote tukakufuata wewe, tuambie mapema, niambie tukubaliane, nitapata nini kwako? Yesu akamwambia usiwe na wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na, umeacha vyote ukamfuata Yesu, usiwe na wasi. Sikiliza, fungu lako ni hili hapa. Yesu, mstari wa 29, Yesu akasema, amini nawaambieni, hakuna mtu aliyeacha nyumba au ndugu waume au ndugu wake au mama au baba au mtoto au mashamba kwa ajili yangu au kwa ajili ya Injili, ila atapewa mara 100 sasa wakati huu. Wahubiri wengi wa kizazi kipya, mimi nawaitaga wahubiri wa .com, wanaishiaga kwenye huu hapo. Utapata nini? Mara 100, nyumba na ndugu waume na ndugu wake na mama na watoto na mashamba. Naomba mtu mmoja anisomee hicho kipengele kinachofuata. Sio kasema mimi ndio nimesoma. Usoma. Na Biblia yako inasema hivyo. Pamoja na nini? Mstari wa 20, mstari wa 30. Pamoja na, kwa hiyo kwa Yesu tutapata nini? Mbona mmekuwa wapole? Kwa Yesu tutapata nini? Sio 100 tu, pamoja na. Sasa usifute pamoja na udhia, na udhia ni fungu letu. Wameanza kuwa wapole, yani taratibu. Jamani, amesema pamoja na. Kwa hiyo udhia ni fungu la wana. Udhia ni fungu letu. Majaribu ni fungu letu. Ninajua yule mwimbaji mmoja akaimba, majaribu yanachoma kama nini? Kama moto. Mimi nilikuwaga sina pressure maishani mwangu. Mwaka juzi mimi nimepata pressure kwa sababu Kuna mahali nimeingizwa nikatoka kule ndani na pressure. Niliingizwa kwenye kibano, kikabana kweli kweli. Nikapambana nacho nikatoka, lakini mwili ukaondoka na pressure. Bado ninapambana nayo, angalau nimeshajaribu kuiregulate kidogo, maisha yanaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Udhia, pamoja na udhia, ni rahisi sana kusema nimeokoka. Ni rahisi sana kusema Yesu ni Bwana. Ni rahisi sana kuimba. Ni rahisi sana kuhubiri. Ni rahisi sana kuomba, lakini sio rahisi kukubali udhia. Ngumu sana. Na ubaya wa udhia huwa hauchagui unaingilia mlango gani. Huo ndio ubaya tu. Huwa hauchagui. Yeyote anaweza akatumika kuleta udhia kwenye maisha yako. Ngoja nirudie. Yeyote anaweza akatumika kuleta udhia kwenye maisha yako. Inategemea tu udhia huo unakuja kwa lengo gani, kwa sababu kila udhia kwenye maisha yetu una lengo lake. Hakuna mahali askofu unaweza ukapita ambapo Mungu hajaandaa baada ya hapa anakupeleka wapi. Haipo. Akiandaa jambo unalolipitia, maana yake ninapita jangwani sasa kwa sababu iko Kanani mbele yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Sara asingekuwa na ushuhuda, tusingemsoma Sara leo kama asingelivunja kanuni ya kibiolojia ya miaka 90 kupata mtoto. Leo tusingekuwa tunamsoma. Mnafikiri ni rahisi mwanamke kukaa miaka 90 bila mtoto? Hiyo ndoa ishaparanganyika kitambo. Miaka 10 tu mshaenda kwa madaktari kupima na kupima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aliyekupitisha hapo anakuandalia ushuhuda baada ya kuvuka, uje kuwatia moyo wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, hakuna mahali unaweza ukaingia ambapo ukivumilia pasilete matokeo chanya. Hapapo. Ni kweli panaumiza. Ngoja nitumie huu mfano. Mfano mwepesi sana. Na wanaume wote including mimi tunapenda hicho kitu tunachotaka kukizungumza. Jamani, wangapi tunajua chapati? Wanaume. Wanaume, chapati kwa maharage vipi? Hakuna kifungua kinywa kitamu kama chapati na maharage. Mawese yale. Kwa sisi ambao tumetoka ukanda huo, yani ukiweka na mawese kidogo mle ndani, yani burudani. Lakini naomba nikupe taarifa. Kama tungemleta chapati hapa, tumwambie atushuhudie ili awe mtamu mezani, amepitia wapi, ungemuonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Eti askofu, na kule naruhusiwa au hapa tu? Na kule naweza nikatembea, naruhusiwa. Unajua yani niliwahi kwenda kuhubiri sehemu moja, naambia mtumishi, simama tu hapo, ahonye ne kulia rutari nduge nduku changu ahonye. Nikasema Yesu, Bwana nishike nguvu leo, nishike mkono leo. Nikasema leo unisaidie. Sasa wewe unaniambia nisiende hivi, na mimi maisha yangu nataka nitembee. Ninapokuwa natembea na connect mambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikasema hii dini Itanimaliza hii. Yaani mimi nisitikisike. Ndio maana nimeuliza mapema askofu kule naweza nikaenda. Akiniambia koma hapa hapa. Nikomae vizuri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Naangalia muda wangu nisije nikazidi. Bwana asifiwe. Ngoja tujifunze huyu chapati. Huyu chapati huyu. Before aje mezani pale baba ameshaka. Ni mke wangu anajua navua kabisa na nabaki na singlet. Shaniwekea hapo mezani, ametenga, nimetulia. Baba mwenye nyumba. Namsubiri nani? Mr. Chapati. Aletwe mezani, ashughulikiwe kwa maharage sawa sawa. Alafu ukiongeza na mtindi juu. Bwana Yesu, neema yake. Neema ya Bwana inatosha. Chapati anaenda, wanamfuata dukani, bado ni unga. Kwanza ni ngano. Inapelekwa kwenye mashine. Wanaifanya nini? Wanamsaga kweli kweli. Wanakoboa kale kangozi kajuu kanatoka. Kakishatoka. Yaani unajua mkanisani kuna watu wana ngozi na hawataki zitolewe. Sasa lazima waingizwe kwenye mashine. Mashine iwakoboe. Wakishakobolewa wanakuwa nafaka iliyokobolewa. Bado inasubiri process nyingine. Wakishamuona amekobolewa sawa sawa, wanasema huyu anafaa kusonga mbele. Wanampeleka stage nyingine. Ile stage ni ya kusagwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anasema yeye ni lile jiwe likikuangukia litakusaga na kukufanya tiki tiki. Wewe umesagwa? Mbona bado mbea umesagwa? Mbona muongo umesagwa? Mtu akikukopesha hela, yani hiyo ndio nitolee, umesagwa? Naomba mnisamehe bure. Ngoja tupige neno la Bwana. Naweza nikatoka hapo nje watu wakashindwa kunisalimia. Akapigwa mawe na huyu jamaa, askofu siku nyingine huyu jamaa usimlete. Anakuja kutibua nani? Weka mambo yetu hadharani. Hata wewe ukinikatalia, Mungu akiconnect nitakujaga tu. Ile ngano ikisagwa unakuwa unga. Mama anaufuata dukani. Naomba kilo moja. Ya nini? Ya sembe, ya ngano, ya ngano. Kipindi hicho nyumbani mafuta yako yanatokota, yanachemka kweli kweli. Sawa sio sawa? Wanamuweka hapo, wanamletea amira kidogo, wanampa chumvi kidogo, wanampa mafuta ya moto, wanamkandamizia, wanaanza kumchanganya. Bado hawajaweka maji, wanaanza kumfanya nini? Wanachanganya. Na hakuna kipindi kigumu Grayson kama ukiwa unashughulikiwa. Yo. Ni kipindi kigumu mno mno. Wanachanganya, anachanganya, akimaliza analeta maji ya moto. Kwa nini hamwekaji maji ya baridi? Akina mama tuambieni wa jamani, kwa nini hamwekaji maji ya baridi? Nyinyi mnajua maji ya moto yanavyounguza. Sikiliza, ngoja niongee na wewe mtumishi huko hapa. Unataka kuwa mtamu, kubali kufinyangwa. Unataka kutoa vitu ambavyo kila atakayesikia aseme huyu jamaa na jambo, kubali kufinyangwa. Kubali. Usipokubali utasubiri sana. Utasema watu hawakuoni, kumbe shida sio watu, shida ni wewe mwenyewe. Huwezi Ukawa na kitu ambacho kimepikwa na Jehova watu wasikile, haiwezekani. Ukiwa na kitu kila mtu anatamani useme kwa sababu una kitu. Yaani ukisimama unabwabwaja, nani atakusikiliza? Yaani wewe ndio mbea namba moja humu kanisani. Unajua mbea sio kwamba anasemaga uongo, anasemaga kweli, lakini tatizo hajafanya nini? Haujatumwa, lakini wewe ndio unahamisha from huyu unapeleka kwa huyu. Mama fulani umesikia mke wa katibu kasema 1 2 3, alafu na unainuka. Akida, umesikia mke wa katibu bwana, nimezipata huko. Utapamba na vya uongo naongeza. Mbeya. Sio wale wenzetu wenyeji wa Mbeya. Mbeya. Wakishachanganya maji ya moto, wanalitengeneza linakuwa li ugali, linakaa hapo. Wana kitu kimoja kinaitwa si kisukumio, si kinaitwaje? Kile cha kusukuma kile kinaitwaje? Kuna kibao. Kuna kibao na nini? Na mche. Sasa chapati wanamweka, wanakaa sasa. Mbele, nyuma, mbele, nyuma, mbele. Huyu wako wanamtengeneza aje kuwa mtamu. Sio kama mnanielewa ninachokizungumza hapa. Mbele, mbele, anageuza. Mbele, mbele, anageuza. Mbele. Yuko anasukumwa nani? Bwana chapati aje kumfaa mtu mmoja atakayekaa mezani ale aseme hii chapati ni tamu. Usijue mateso aliyoyapitia ili aitwe mtamu. Ukitaka kuwa mtamu, kubali kusukumwa su. UDHIA ni fungu la wana. Wakimaliza kumsukuma, mnaita ni flampeni, eh? Ishawekwa kwenye mkaa wa moto balaa. Wanamleta chapati, wanamleta pale cha, unasikia tu chri. Yaani hapo ndo chapati amelia naungua. Alafu cha ajabu, nimejaribu kufanya utafiti, chapati bwana hatoagi machozi, anakomaa kimya. Ukiona uko unapitia mahali pagumu, halafu wewe kazi yako ni kuongea ongea, hilo jaribu litakubeba kwa muda mrefu, kwa sababu ili jaribu litoke lazima ukubali kutulia. Wakufinyange, wapandishe, washushe, wakupeleke kwenye moto, wewe nyamaza. Wakishamweka kwenye moto, wanamgeuza, wanamgeuza. Akina mama very technical. Akishaona amekuwa mgumu mgumu, wanaongeza nini? Ili ulainike sawa sawa, uchomwe sawa. Majaribu yanachoma kama nini? Wanakupiga kwenye, unasikia chirr. Kinachopiga chirr sio chapati, ni mafuta. Bwana Yesu asifiwe. Sijui niko naongea na mtu mmoja hapa leo. Yaani natamani nikuvushe utoke kwenye hiyo ngazi ya watu wanaolia, uende kwenye ngazi ya watu wanaokomaa. Wakipita kwenye nyakati ngumu, wao wanakomaa. Wakisema mkiwanyanyua, ukiwapeleka kwenye mafuta, wanasema hapa ndio tulikuwa tunasubiri, kwa sababu naenda kuwa chapati inayofaa kwa ajili ya mlaji mmoja ambaye yuko Tegeta. Wanamgeuza, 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 wanamgeuza. Alafu mama anamsikiliza, ameshakuwa laini. Mama akishajiridhisha ya kwamba ameshakuwa laini, inamkuta mzee wangu hapa ametulia mezani, hajui process za nini, anasubiri yale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nikawa ninahubiri nchi moja hivi Kongo, sehemu moja kunaitwa Lubumbashi. Nimemaliza kuhubiri, kijana mmoja akanifuata. Mtumishi, naomba uniombee niwe na huduma kama ya kwako. Nilimwangalia nikamuuliza tu swali, uko tayari kupita mahali ambako mimi napita? Akasema ndio. Nikamwambia piga magoti. Nilimwombea kama leo, kesho wakamfukuza nyumbani kwao. Mimi naendelea na semina, nimemwombea leo, kesho akafukuza nyumbani. Akaja kanisani, naomba nionane na mtumishi. Akaja, vipi? Wamenifukuza nyumbani. Nikamwambia nilikuuliza swali, uko tayari kupita mahali ambako mimi napita? Ukasema ndiyo. Baba komaa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikikushuhudia mahali ambapo mimi nimepita, unaweza ukasema kama utumishi ndio huu basi. Lakini mimi nikipita hapo najua kuna mahali Mungu yuko ananipeleka. Na nikimalizaga tu, ukinipa madhabahu siku hiyo nimemaliza, utachanganyikiwa. Yaani ni move sio ya kawaida. Mungu anatembea sio kawaida. Chapati. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yapo kwenye maisha yetu, yapo mambo mengi sana, lakini yapo mambo matatu makubwa ambayo yanasababisha jaribu au udhia utakuja kwenye maisha yetu. Jambo la kwanza, tunapita kwenye udhia ili wewe ambaye ni mwana uwe na kitu kinachoitwa subira. Mgeukie jirani yako mwambie subira. Subira. Subira ni nini? Subira ni uwezo wa kukubaliana au kustahimili mateso, dhiki kwa ajili ya Mungu. Ngoja nirudie. Jambo la kwanza ambalo linasababisha au huwa linatufanya mara nyingi Mungu anaturuhusu tupite kwenye majaribu, kwenye udhia, ni ili tuwe na subira. Subira ni nini? Ni uwezo wa kukubali au kukabiliana na mateso au dhiki kwa ajili ya Mungu. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 anasema hivi. Unaweza kuanza ule mstari wa kwanza, wa pili, wa tatu. Wa tatu unasema, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi.
Au sasa ukisema saburi unaweza usielewe, ni vizuri utumie neno subira, ule uvumilivu wa ndani, saburi, kuvumilia, kusaburi jambo, kuvumilia jambo. Bwana Yesu asifiwe. Uwezo wa kuvumilia. Naomba tuulizane tu kwa rahisi tu. Watu wakikusengenya, mpendwa akikusengenya, moyo wako huwa una react vipi? Ndugu yako akikusemea uongo, moyo wako huwa unakuweje? Mwalimu wa kwaya akifanya jambo ambalo hujapendezwa nalo, moyo wako unakuweje waimbaji? Kwani hii ndio kwaya tu? Asinibabaishe. Kwani hii ndio kwaya? Kwani hii ndio kanisa tu? Asinisumbue bwana we. Makanisa ni mengi, nitahama. Bado we haujawa mwana. Unatudanganya. Bwana Yesu asifiwe. We haujawa mwana. Jambo la pili, naenda haraka haraka. Jambo la pili, kwa nini Mungu anaruhusu majaribu au udhia au dhiki katika maisha yetu? Ni ili kujaribu ahadi zilizoko juu ya maisha yetu. Kujaribu ahadi zilizoko juu ya maisha yetu. Kila mtu hapa alipo ana ahadi ya Mungu juu ya maisha yake. Ngoja nirudie. Kila aliyeko hapa ana nini? Ana ahadi ya Mungu. Hakuna ahadi ya Mungu au neno la Mungu lililoko juu yako ambalo halitajaribiwa, halipo. Zaburi sura ya 105 mstari wa 17 hadi wa 19 anasema, alimpeleka mtu mbele yao. Yusufu aliuzwa utumwani, walimuumiza miguu yake kwa pingu, akatiwa katika minyororo ya chuma, hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ili naomba tuwe wote, ahadi ya Bwana ilifanya nini? Wote sisi tunamjua Yusufu, au tumewahi kumsoma kwenye Biblia, si ndio? Au tumewahi kusikia watu wanahubiri habari za nani? Za Yusufu. Dogo amelala anaota miganda 11 inasujudia mganda wake. Akatoka kaenda kwa baba. Baba, leo nilikuwa nimelala ese nikaota miganda 11 inasujudia mganda wangu. Yakobo naye akasema ala. Kwanza ndugu zake wakamwambia, kwa hiyo wewe unatufanya sisi tutakuja kukusujudia sisi. Hapo jamaa walikuwa very bright, wanajua kutafsiri hatari. Anamwambia ala, dogo, sisi tutakuja tukusujudie. Na mbaya zaidi, Yusufu alikuwa mwana mpenzi wa nani? Wa baba. Halafu anakuja na ndoto ya kuwakandamiza ndugu zake. Oya, acha kuongea ongea hovyo, kuongea ongea hovyo kwako kutakuweka pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Dogo akalala. Alipoamka kaja na kituko cha pili. Tripu hii jua na mwezi na nyota 11 vinafanyeje? Namsujudia yeye. Akaenda kwa baba, tripu hii nimeota vibaya sasa. Jua na mwezi. Baba akamwambia, dogo tulia. Kwa hiyo mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tukufanye nini? Tukusujudie wewe. Biblia inasema hivi, baba yake akalihifadhi hilo neno wapi? Moyoni. Lakini ndugu zake wakamhusudu, wakakunja uso. Sikiliza, hapo ndipo kanisa la leo lilipo. Kanisa la leo tumekosa mababa ambao wanaweza wakachukua yale maono ambayo tunakuja nayo wakayahifadhi moyoni. Tuna akina baba wengi ambao ukija na maono anapambana ya chinje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wale jamaa wakaanza kutengeneza mkakati. Sikiliza, kinachomuingiza Yusufu kwenye jaribu ni ahadi ya Mungu ambayo Mungu ameiachilia juu ya maisha. Naomba nikutangazie, kama juu yako ipo ahadi ya Mungu, aise, majaribu ni halali yako. Koma tu mpendwa, koma tu. Nataka niongee nini? Walioinua, waliotumika kukamilisha lile jaribu sio watoto wa kambo, sio washirika wenzao, watoto wa baba mmoja na nani? Na Yusufu. Hapa tumekutana, tumetoka mikoa tofauti tofauti. Sikiliza Bwana, kama ndugu wa familia moja waliweza kumuingiza ndugu yao kwenye jaribu, itakuwa sisi. Ukikaa vibaya utatumika kumuingiza mchungaji wako kwenye jaribu, utatumika kumuingiza mzee wako wa kanisa kwenye jaribu, utatumika kumuingiza mwanakwaya mwenzio kwenye jaribu, utatumika tu, utatumika. Shetani huwa hachagui atamtumia nani. Ukikaa offside, firimbi na kadi ni halali yako. Wale jamaa wakamchukua wakasema, bwana ndoto kaja. Naomba mniambie kanisa, nani anapangaga kuota? Nani katikati yetu hapa huwa anapanga mimi nataka leo niote hivi? Nani? Sio tunaamka tunasema, mama askofu leo nimeota. Nani anapanga aote? Yaani unamhukumu ndugu yako kwa ajili ya kuota. Mimi nishakataa uchungaji mara mbili. Kujaga jamaa mmoja hivi dogo fulani hivi, amefungua kanisa pale Kinondoni. Msimbila bwana, yaani naona kabisa wewe unaweza kanifaa. Kwa mimi nakuwa mtume, wewe unakuwa mchungaji wangu msaidizi. Nikamwambia yeye. Anamjua, anaitwa mtume wa ngoja ninyamaze kwa sababu tunamjua. Bwana Yesu asifiwe. Yuko pale, alikuwa pale Kinondoni. Alikuwa pale Kinondoni pale. Nikamwambia dogo, yaani achana na mimi kabisa. Kwanza mimi maisha yangu na ministry ni vitu viwili tofauti. Yaani mimi nenda kwenye ministry nianze kusema leta utapokea, mimi hiyo biashara sifanyi. Mimi nakwambia acha dhambi twende mbinguni. Basi kama utabarikiwa, hiyo ni hatua nyingine. Anasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na hayo mengine tutazidishiwa. Yaani mimi nianze kuhubiri ziada? Acha hizo mbwembwe bwana we. Bwana Yesu asifiwe. Mbwembwe mimi sihubiri. Ziada sihubiri. Akaja jamaa mwingine wa makanisa yetu haya, yeye ni mchungaji. Naambia sasa naona Alikuwa anaondoka akienda sehemu, anaambia mtumishi njoo ubaki na kanisa. Naenda nabaki na ile kanisa, akirudi anakuta kanisa limejaa ndege. Naona Bwana tutumike mimi na wewe. Nikamwambia mpendo, mimi ndani yangu wito wa uchungaji haupo. Kwa nini? Mimi nitawararua wote tu hapa. Mimi nitawapiga makwenzi kweli kweli eti. Yaani mbuzi, askofu mimi siwezi kwa kweli. Yaani mimi naiona hii mbuzi alafu yaani nikubali ya kwamba ni kondoo wakati ninaona ni mbuzi. Ah, hapana. Ah, wapi hiyo biashara haipo. Ah, kuna hiyo biashara. Mbuzi mimi nitakwambia wewe mbuzi, toka humu ndani wewe sio. Mwisho na mimi utaniita mchungaji Magembe yule. Yaani unaona kabisa hii fisi huyu yuko kwenye kwaya anararua mdogo mdogo. Hapo mnasema atabadilika taratibu. Waacheni magano na nini? Ngano na magugu vikue vyote nini? Wa wito mimi sina. Wa wito wapi mimi sina. Mimi sina kabisa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ahadi uliyoibeba itakuingiza kwenye jaribu. My God, Mungu akubariki sana. Yaani ameona mke wangu naona kaona ya kwamba kimesha nani, alete kingine. Mungu akubariki sana mpendo. Mungu ajibu haja ya moyo wako. Hicho unachokipitia Mungu akakijibu. Sasa wewe unataka kunihamisha kwenye utumishi mwingine ambao leo nimekataa sitaki kufanya. Leo mimi nimesema nitahubiri neno tu alafu nisepe zangu. Bwana Yesu asifiwe. Ahadi uliyoibeba juu ya maisha yako, kuna ahadi gani? Ahadi ya kwanza, wana tumeahidiwa uzima wa milele. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Ninyime ahadi nyingine zote, lakini I say tutabanana mlangoni mpaka niingie mbinguni. Tutabanana tu. Hiyo ni ahadi ya kwanza. Sikiliza Bwana, kama juu yako kuna ahadi, kama kwenye ndoa yako kuna ahadi, msukosuko ni halali yako, koma nao. Kama kwenye huduma yako kuna ahadi, komaa. Usishangae mpaka mchungaji wako akainuka kinyume na wewe, na usimchukie, yuko anatumika tu. Wewe komaa. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kukutana na jamaa mmoja hivi, wamemnenea mambo magumu, wanamwambia hama, anaambia humu ndani hatoki mtu. Alienda akaenda, mwisho wa safari akaja kuwa mchungaji wa hilo kanisa. Ahadi uliyoibeba itakujaribu. Wewe unamuonaje mwanadamu kama Musa aliyekuwa ikulu, anaacha kuitwa prince, anaenda Midiani kwenye maandalizi ya kuja kuwakomboa wana wa Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 40 kwenye maandalizi. Kuna andiko moja liko kwenye Wafalme, ya nafikiri ni Wafalme wa kwanza sura ya 6 mstari wa 7. Kama nitakuwa nimekosea, lakini ngoja niyanukuu yale maneno. Anasema hivi: na nyumba ilipokuwa inajengwa, mawe yote yalichongwa chimboni, wala nyundo, chombo chochote hakikusikika nyumba ilipokuwa inajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Chombo chochote hakikusikika, na yale mawe yalikuwa yanachongwa chimboni. Yanachongwa kwa nini? Yaje kufaa kujenga hekalu. Ukiona huko unapita mahali pagumu halafu unalia sana, ujue jaribu liko karibu kukushinda. Ukiona uko unapitishwa, wako wanakugonga gonga, wanakuchonga. Aise, kuchongwa ni kugumu, kunauma, kunauma. Huyu ni shahidi na mke wangu ni shahidi. Mimi nimepitishwa kwenye jaribu na mtu ambaye nilikuwa ninamheshimu. Anakaa hapa na mimi nakaa hapa. Lakini alitengeneza kitu. Wow! Mpaka namsihi Mungu, nimekosea wapi Mungu? Niliomba maombi ambayo sijawahi kuomba kwenye maisha yangu. Ndio kwanza jaribu linachochewa. Niliomba. Lakini sikiliza nikuambie, kama jaribu unalolipitia liko kwenye hayo maeneo matatu, na ile eneo nataka kulizungumza, hata ukiomba vipi, hilo jaribu halitoki hadi litimize kusudi. Kwa lugha nyingine, kama kuna mahali uko unapita, kubaliana na mahali hapo ili utoke. Jamani, nimesema leo naongea mambo ambayo kama wewe umezoea pokea, I receive, hayakufai leo kabisa. Mungu akubariki wewe ambaye hata angalau umenipata hiyo amina moja. Walokole tumezoea tukipita kwenye nyakati ngumu, mwinjilisti yuko wapi? Mwinjilisti niko ninapita hapa, le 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 le. Mwinjilisti anapuliza, ola, unahama kijiwe, unamtafuta mchungaji. Mchungaji kuna moja mbili tatu, mchungaji anafua anahubiri, ola. Hawaendai kwa maaskofu haka, wanamtafuta aposto yuko wapi? Tume na nabii. Na mitume na nabii siku hizi bwana wazuri. Ili panda mbegu milioni 1. Si mko humu ndani mshapeleka hela kwa mitume na manabii? Kweli sio kweli? Siri yako zungumza tu moyoni, ili kwa kweli langu. Na maaskofu nana kimya, liko linapenya hilo. Sikiliza, utaliwa hela, utapewa mafuta, utapewa maji, utapewa kitambaa. Hiyo ngoma haichomokagi kwa mafuta, haichomokagi kwa vitambaa, haichomokagi kwa kupanda mbegu, haichomoki kwa sadaka ya kujimaliza. Hiyo ngoma baba ni kukubaliana nayo, uende nayo mdogo mdogo hadi mwisho. Sijui kama naongea na mtu hapa. Hiyo ngoma haichomoki kwa staili unayoijua wewe, inachomoka tu kwa kukubali pale alipokupitisha umalize hatua. Nani mwanaume? Wanaume tupo sisi ambao tumeoa tupo. Unaonaje upewe huduma kama ya Musa? Unajisikiaje ukipewa huduma kama ya Musa? Fresh eh? Mbona kimya? Si fresh. Lakini unaonaje uende ukae ukweni kwenu kwa mke wako miaka 2? Unaamka asubuhi, baba shikamoo, mama shikamoo. Ukweni miaka mingapi? 2 tu. Unaweza? Yeah? Jamaa alikata miaka 40 ukweni. Miaka mingapi? Sikiliza. Mnajua nyinyi mnamsemaga nani Musa hatumjui eti.
Mji wa Ramesses yeye ndo aliujenga, yeye ndo aliudesign ule mji. Yule jamaa amesoma chuo cha Alexandria, ambako kipindi kile ndio chuo kilikuwa kinaonekana cha kwanza duniani, university ya kwanza duniani, Alexandria. Maktaba ya Alexandria yeye ndo alidesign kabla wazungu hawajaipiga moto, ambayo ilikuwa maktaba ya kwanza duniani. Yeye ndo alidesign Musa. Kwa hiyo Musa hakuwa mtu wa kawaida, lakini muda ulipofika wa kuchongwa ukweni, alafu sasa na masters yake, si ni masters si nini, kutoka kwenye fundi wa kudesign miji anaenda kuchunga nini? Kondoo. Unaweza wanaume, unaweza? Na mimi nataka kuwa kama askofu. Unaweza kupita alipopita? Muda wangu umeisha, ngoja nimalizie pointi ya mwisho. Pengine ngoja niviruka kitu. Jambo la tatu, tunapitishwa kwenye jaribu kulingana na sifa tulionayo. Sifa ulionayo ndiyo inakusababisha uingie kwenye jaribu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mithali sura ya 27 mstari wa 21 inasema hivi: karibu ni kwa fedha na tanuru kwa dhahabu, na mtu hujaribiwa kwa sifa zake. Mtu anajaribiwa kwa nini? Kwa sifa zake. Sifa uliyoibeba ndiyo jaribu lako. Kama wewe ni mwalimu wa kwaya, tarajia majaribu yako yatatoka ndani ya kwaya. Walimu wa kwaya, Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nimewahi kuwa mwalimu wa kwaya. Hivi nimekuwa mwalimu mkuu wa kwaya miaka mingapi? 26. Yes, 26. Sio mwalimu msaidizi, mwalimu mkuu wa kwaya. Miaka 26. Kwa hiyo mimi naijua sana. Kwa hiyo tuseme hivi, huwezi kujaribiwa nje ya sifa ulionayo. Sifa ulionayo ndio imebeba jaribu lako. Bwana Yesu asifiwe. Inategemea. Jaribu likija linaweza kukuachia vitu viwili. Linaweza likaacha kovu la ushindi. Yani jaribu likija linaweza likaleta, likaacha, likiondoka linakuachia kovu la ushindi, au likakuachia kongwa la uchungu. Jaribu likija, linapotondoka huwa linaacha mambo mawili. Moja kati ya hilo lazima libaki kwa yule aliyepita kwenye jaribu. Linaweza likaacha kovu la ushindi. Kisema kovu la ushindi, tunamuona Yesu. Tunamuona Yesu ambaye Tomaso anasema, ili niamini ya kwamba huyu jamaa ndiye, Lazima nione nini? Kovu. Na zile kovu zilikuwa ni kovu za ushindi wake. Bwana Yesu asifiwe. Na inasema tutamtambua kwa alama za nini? Za misumari, kovu la ushindi. Jaribu tamani kwenye maisha yako, jaribu liache kovu la ushindi, liache kovu la ushindi. Lakini wengi huwa tunaishia kwenye kongwa la uchungu. Wengi huwa tunaishia kwenye kongwa la uchungu. Jaribu likija, linapoondoka, limeruhusiwa kwenye hizo dimension tatu kujaribu sifa ulionayo, ahadi uliyoibeba na subira yako. Likiondoka linaacha mambo mawili: aidha likuachie kovu la ushindi, au likuachie kongwa la kongwa la nini? La uchungu. Na wengi humu tuna kongwa la uchungu. Fulani alinifanyiaga hivi, fulani alinifanyiaga hivi. Ukiingia kuomba unalia tu, unalia tu, umebeba kongwa la nini? La uchungu. Mkiangalia sana, mtu asiipungukie neema ya nini? Shina la uchungu lisije likachipuka na kufanya nini? Na kuwasumbua. Na watu wengi wakafanya nini? Wakatiwa unajisi kwa hilo. Tukiangalia sana, sikiliza, usiruhusu jaribu liache kongwa kwenye maisha yako. Usiruhusu, kanisa nisikilizeni, usiruhusu jaribu liache uchungu. Usiruhusu. Pambana kadri uwezavyo, jaribu liache kovu la ushindi. Ruhusu jaribu liache kovu la ushindi. Ukisimama, nilipita pale lakini mimi ni mshindi. Bwana alinipitisha hapa lakini mimi ni mshindi. Yesu anaangalia anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Lakini mwisho wa siku anasema mapenzi yako yatimie. Katikati ya jaribu nalolipitia, tazama muombe Mungu mapenzi yake yatimie katikati ya jaribu nalolipitia. Hata kama ni gumu, hata kama linachoma, hata kama linaumiza, muombe Mungu mapenzi yake yakushike. Ni pagumu kweli unapopapitia, panaumiza sana. We hauna nguvu kuliko za Yesu. Lakini Yesu anasema, Baba, ikiwezekana kikombe hichi kiniepuke. Kilimwepuka. Kilimwepuka. Wewe ni nani kikuepuke? Una sifa gani nzuri kuliko za Yesu ili kikombe kikuepuke? Naomba tusimame. Una sifa gani ambazo zitamfanya Yesu mbinguni aseme ili jaribu asipite? Atakwambia, mwanangu vumilia, hata mimi nilivumilia. Mwanangu vumilia, hata mimi nilivumilia. Oh yes. Je, jaribu lilipokuja kwenye maisha yako limeacha nini kwenye moyo wako? Naomba utafakari kwa sekunde 30. Jaribu lilipoachiliwa liliacha nini kwenye maisha yako? Liliacha kovu la ushindi? Liliacha kongwa la uchungu? Inawezekana kuna mahali uko unapita na hautaki kukubaliana. Sikiliza, kubali ili uvuke.
Yesu akaomba, akaomba pale Getsemani, akaomba, Yesu akaomba hadi mishipa ikachanika, ikatoa damu. Lakini pamoja na damu kutoka, haikufanya Mungu azuie kile kitu kisitokee, kilitokea tu. Oh yes.